Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma TZ.
Maisha ya kawaida ni kwamba wanasema wengi wape afu wakose.
Ndio. Wachache wakose. Ndio.
Lakini kuna mwaka mmoja nadhani kama na kumbukumbu vizuri. Kwanza wewe kwanza unasemaje kwenye hili kwanza? La wengi wape wachache,
Ila wengi wape. Mi navyosema kwamba liko sahihi kwamba wengi wape, wachache wakose, kwa sababu kwenye kitu cha wengi ina maana ni kitu ambacho ni cha halali na kitu ambacho kimepasishwa na watu wengi, sawa, na lazima kipite kwa sababu ni cha wengi.
lakini okay.
Cha wachache lazima kikataliwe, kwa sababu ni mtu unaweza kushangaa ni watu wawili, watu watatu, lakini katika 100 watu watatu wanaweza wakakwamisha maendeleo, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, sawa. Lakini kuna kitu mimi nikukumbushe. Mwaka 92 kuna kitu kilitokea ambacho tena alikifanya mtu mkubwa sana Tanzania ambaye ndio tunamuita baba wa taifa. Ilitokea mfumo wa vyama vingi kwamba uje mfumo wa vyama vingi watu karibia asilimia kama 89 hivi watu ambao 82 watu walikataa mfumo wa vyama vingi, lakini Nyerere aliwapa wachache, alafu wale wengi wote akawasema hapana. Sasa wachache waka ile hoja yao ikapita ya nani ya vyama vingi. Sasa hili unalizungumziaje wewe?
Kwa kipindi hicho labda, kwa sababu sasa tunaangalia demokrasia sasa hivi, tukizungumza masuala wengi wape wachache wakose, tunaangalia demokrasia. Na hisi kama pale labda demokrasia haikutendeka, na isitoshe naweza kukuta labda alikuwa ni mawazo yake, sawa, sababu yule mtu alikuwa na maono yake.
Okay.
Tukiangalia historia yake, tukifuatilia,
Sasa usitaki kuniambia kwamba ina maana kwamba yeye alikuwa katika kufikiria peke yake, alibeba hizi asilimia zingine, aliona hawa wengi waliosema vyama vingi visiwepo, kwa akaona kwamba hawa wachache ndio waliofikiria kitu kizuri kuliko hawa wengi ambao wamekataa vyama vingi.
mimi nafikiri ndivyo ambavyo ilivyo, sababu yeye alifikiri kwamba hawa wachache wamefikiri vizuri na wako ndani ya mawazo yake, na alichokifanya ni sawa, maana alifanya demokrasia na mpaka sasa ndio faida ya kuwa na vyama vingi.
Okay.
Sio Tanzania tuna vyama vingi, na katika vyama vingi ndio maendeleo, na vyama vingi vinapush maendeleo.
Okay.
Sawa, pakiwa na chama kimoja, maana maendeleo yatazidi kudidimia.
Okay. Okay, kuna kitu kingine ambacho nilikutana na kiongozi mmoja alikuwa analalamika. Yeye amechaguliwa kuwa balozi wa mtaa. Sasa shida ambayo toka amechaguliwa anakwambia kesi haziji. Sasa sikumuelewa vizuri sana kwa maana kwamba alikuwa anasema toka amekuwa yeye ni balozi hajawahi kuwa na kesi ambazo watu wameenda kuzipeleka pale. Sasa wewe unasemaje hii kwamba mtu manake anatafuta kesi zitokee ili yeye apate ka kipato fulani. Sasa kakipato akajatokea ndio mtu wewe unalizungumziaje hii?
Mimi nadhani huyu balozi atakuwa ni mpungufu wa akili, kwa sababu hii nchi tunataka nchi iwe salama, nchi isiwe na matukio.
Kwa sababu gani?
Sawa, kama yeye anapenda matukio, ina maana huyu hatufai kuwa balozi.
Lakini ukumbuke kitu kimoja kwamba mpaka unamchagua balozi manake anatakiwa kukusaidia wewe mambo yako ya kwa mfano ya ndoa, mambo yako. Sasa wewe unafanyaje kazi ya balozi? Kwa sababu nimegundua wengi, nilikuta yuko sahihi yule mtu kwa sababu gani? Wewe unawezaje kufanya kikao wewe na mke wako mmegombana, alafu mnaanza kupatana? Mnapatanaje wawili wakati inatakiwa uende kwa aje mtu watatu? Sasa nyinyi mnapatana maana unafanya kazi ya balozi. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kwamba wote ni mabalozi sasa kwenye majumba yao.
Hapana, hapana ndugu, kwa sababu masuala ya ndoa au masuala ya nyumba, masuala ya nyumba yanamaliza wenye nyumba. Sawa. Mimi masuala ya mke wangu, nimegombana na mke wangu, nitakuwa nimalize mimi na mke wangu, kwa sababu mtu wa tatu hatuwezi.
Kwa nini sasa mlichagua wajumbe?
Mjumbe anatakiwa usimamie, balozi anatakiwa asimamie masuala ya usafi nani ya mtaa. Sawa. Masuala yote yanahusiana na masuala ya mtaa ndio kazi ya balozi.
Yaani sasa hivi inaonekana mna viburi wananchi, yani mmegoma kila kitu.
Sawa.
Yaani kama ni swala la usafi mnawajibika wenyewe, kama ni swala sio la misiba mnachangishana wenyewe, mnatangaza wenyewe, kama ni nini? Yaani kila kitu mnakifanya wenyewe. Sasa hii inakuwaje?
Sasa hapo sasa ndio anatakiwa balozi afurahie kwamba kuna mwamko, yeye ana relax tu kwamba wananchi wamekubali na wako sahihi.
Bwana mimi mtazamaji huyu mimi simuelewi. Mimi nazira hiki kipindi aendeleze mwenyewe. Mimi nazira kwa sababu haiwezekani wewe unakomoa.
Sasa wewe utakuwa wewe na maana, ngoja kwambie, wewe na maana unaungana na yule balozi ambaye ni mvivu wa kufikiri.
Kabisa yuko sahihi.
Sababu wewe ni mvivu wa kufikiri. Watu wanapotaka maendeleo yaende mbele, wananchi wanapokuwa wanaamua kujitolea kufanya usafi, kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa katika jamii, sawa, hawagombani, hawafanyi nini.
Wewe uko upande gani?
Ina maana yule balozi anatakiwa awape support kwamba safi sana wananchi, hivi ndio tunavyotaka.
Wewe kwenye mtaa wako ni kiongozi yoyote wewe?
Mimi sio kiongozi, lakini kama ningekuwa kiongozi, na kama ningekuwa kiongozi ningekubaliana.
Ndio maana unasema hivyo.
Kwa ina maana wewe na wewe pia ni kiongozi.
Mimi kiongozi kidogo.
Basi ndio maana ndio unaangalia maslahi yako, wewe hauko kimaslahi.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Tunakuomba uendelee kusubscribe, kucomment na kulike akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma TZ.